Nimeokoka, nampenda Yesu, pia nimeolewa.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu toka nimefika madhabahu hii
Ndio.
amenisaidia mambo mengi sana.
Ndio.
Kwanza kwenye ndoa yangu ilikuwa tayari imeshafikia mwisho kabisa kabisa.
Ndoa ilifika mwisho. Baada ya kuja hapa,
Baada ya kuja hapa namshukuru Mungu, nyumbani kuna amani ya kutosha sana.
ongeza makofi kwa Bwana. Baada ya kuja kwenye hii madhabahu, hii madhabahu ikarudisha amani ya ndoa yake.
Ndiyo maana ilikuwa imefikia kipindi mume wangu analala sebuleni, mimi nalala chumbani.
Sasa
Ye Ijumaa ya kwanza kabisa niliporudi nyumbani usiku nafunga, naingia chumbani kwangu nilale, akaniambia wewe usifunge mlango, nakuja kulala.
usifunge, usifunge. Ongeza makofi tafadhali. Sasa wewe wako analala kwenye chumba cha vijana, huyo mlete hapa.
Shuhuda yangu ya pili ni mama yangu.
Ndio.
Toka mwaka 2018 alipata ugonjwa wa ghafla, akawa anaanguka tu kama mtu mwenye kifafa, lakini kifafa hana.
Ndio.
Toka nimefika hapa nikampigia mama, nikaeleza nyumbani, mimi mama nimeokoka.
Umeokoka. Ndio.
Nikategemea labda watanijibu tofauti kutokana na wenyewe wako dhehebu jingine.
Ndio.
Nashukuru Mungu alifurahi sana wazazi wangu na wakaniambia tuweke kwenye maombi.
Ongeza makofi. Nao tunaweka kwenye maombi, watapona kuanzia sasa. Popote walipo tunalituma neno sawa sawa na Zaburi 107 mstari wa 20, anasema ulituma neno nalo neno waenda kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Na leo Jumapili ilikuwa ndo walikuwa huko kwao, maana mimi mamangu ni Mwila mtu wa Manyara. Kule kwao walikuwa wameshaandaa ng'ombe ajili ya kwenda kuuza wampeleke kwa waganga akatibiwe. Sasa jana nikampigia simu ile juzi nilipokuja kwenye maombi, kwa imani tu nikasema mamangu atakuwa amepona.
Ndio.
Jana nikampigia simu sasa moja nimuulize, mama, safari yako umefikia wapi? Mama akaniambia safari ya wapi? Mimi siendi popote, nimepona.
Hallelujah. Manyara huko. Manyara huko kwa Iraq. Huko.
Namshukuru Mungu. Na hata asubuhi nilipoamka nikakuta miss call, akaniambia mbona upokee simu au leo uendi ibadani? Nikamwambia naenda, nenda kaniombee mwanao.
Amen. Hebu ongeza makofi kwa Mungu. Ana Jumapili ya ngapi huyo? Jumapili ya pili tu Mungu kashamtendea mambo makubwa kama haya. Je, akikaa mwezi mnne mmoja?
Shuhuda ya tatu ni ukombozi kwenye familia yetu, yaani uzao wetu kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho.
Amen.
Hiyo ilipitia kwenye ndoto ya mdogo wangu wa mwisho, akawa ameota yupo kwenye makaburi, kwa huko ndani wote tumelala, yani tumekufa.
Wote nyinyi mko kwenye makaburi.
Kuanzia mtoto wetu, kaka yetu wa kwanza, dada yangu mimi na mdogo wetu wa mwisho.
Baada ya hapo
Baada ya hapo usiku kwenye ndoto akashtuka, namuona shangazi yetu akakuta lile kaburi la kwangu lina kama nyufa limepasuka. Shangazi akachukia, akayafukua yale makaburi akaondoka, akasema nani kaniharibia kazi yangu?
Yaani hiyo kuja mtu mmoja kanisani tushangaze amekasika, aliwazika kwenye makaburi, sasa kaenda kuwafukua mwenyewe. Na wewe kama shangazi yako alikuweka kwenye kaburi usifanikiwe mwanangu, anakuja kukufukua usiku wa leo. Nasema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Hivi jana ndo napata taarifa kwamba shangazi yako yuko hoi, anaumwa, yuko hoi tabani.
Kachanganyikiwa.
Na mimi nikasema moyoni tuna afe, maana hana thamani kwangu. Kama ameweza kututesa kwa miaka yote hiyo, hatukuwa na amani katika maisha yetu wala kipato chochote, na kusoma tumesoma, lakini kazi hamna, vyeti tu vipo ndani. Ukienda kuapply kazi upati kazi mpaka leo
Kwa hiyo mwanangu, nataka kuniambia haya mambo yote yametokea kwa kuja tangu anze kuja hapa.
hapa. Yani leo siku ya 9 hata siamini.
Siku ya 9 anahesabia siku mwanangu. Bwana na akakutendee mambo makuu na ukapate kazi kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na ikawe kwako.
Amina. Pia namshukuru Mama Baraka, naona Mungu ndo kama ni malaika alimtumia kwake.
Mama Baraka yuko wapi? Hebu pigeni makofi kwa ajili ya Mama Baraka. Alitumwa kama malaika kwenye familia hii.
Tulikuwa tunatembea tembea tu na mume wangu, tukapita njiani kwake, akaanza kutushuhudia, mimi nasali sehemu fulani, kuna hivi na hivi, mbona naona kama kuna kitu kwenye maisha yenu.
Akaoneshwa nabii wa Bwana.
Ndio. Basi mume wangu akamwambia basi mpeleke huyu Ijumaa, ndo nikaanza kuabudu hapa.
Amen.
Asante.
Hebu.